Ambako litajengwa tenki, na kwenyewe lazima tukashiriki kuweka na kutoa ardhi kwa ajili ya kujenga tenki. Na matenki menyewe hata ule mti mkubwa, yani eneo la tenki lile. Sasa mtu unataka kuwekewa tenki karibu hapo kwenye shamba lako, ndio baraka imekuangukia, na penyewe unataka utajirikie kuwekewa tenki.
Kwa hiyo baada ya kuwa tumepata kisima hiki, tunakwenda kujenga miundombinu ya kusambaza maji, kwa maana ya kuwa wananchi hawatachota maji hayo kwenye kisima hapo, bali tutajenga tenki kubwa la maji, tutaweka mtandao wa mabomba, tutajenga vituo vya maji ili wananchi waweze kupata maji katika vituo ambavyo viko karibu na maeneo yao.
Imetimia kwa sababu hapo tulipo tumeshachimbwa kisima ambacho tumekwishapata maji zaidi ya lita 15,000 kwa saa. Kwa hiyo inakwenda kuhudumia zaidi ya vijiji vitatu kwa sababu maji yaliyopatikana ni mengi. Litajengwa tenki na maji yatasambaa mitaani kwa sababu wananchi walikuwa wanapata shida, ila sasa hivi shida ile ya kumtua mama ndoo kichwani inakwenda kuondoka kabisa.
Tulikuwa tunahangaika kweli kuyapata maji, tulikuwa tunachota hadi mabwawani tunayatumia, lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu na mwenyekiti wetu wa taifa kutuwezeshea kutuletea maji.
Tulikuwa tunapata shida sana, tunaenda kuchota kwenye visima vingine vinakauka, tunakosa maji, tunaenda kupata kwenye madimbwi, lakini sasa hivi huu mradi tunaushukuru, tumesogezewa kina mama, tumekuwa na furaha, faraja, tutapata maji bila shida.